Siku moja Mtume aligawa, nafikiri ni ngawira zilizokuwa zimetokea katika baadhi ya mapambano. Mtume akagawa kuwapa masahaba zake ugavi fulani fulani. Faqala rajulun min al-ansar, kuna bwana mmoja wa Madina akasema maneno haya, innaha laqismatun ma urida biha wajhu Allah. Ugavi gani huu? Huu ugavi ni wa dhulma, hakutakiwa Mungu ndani ya kigawanyo hiki. Yani aliyegawa hapa hakutizama kutafuta radhi za Mungu. Hebu fikiria maneno haya, anaambiwa Mtume haya maneno, umwambie tu baba yako, baba, umedhulumu, umefanya dhulma hapo, wewe hujamtaka Mungu wala nini. Sasa maneno haya akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa umma, qismatun ma urida biha wajhu Allah, ugavi huu hakutakiwa Mungu, huu ugavi wa dhulma. Abdullahi anasema wallahi, Mtume yuko mbali, lakini mimi niliyelisikia Mtume anazungumzwa vile sikuweza kulibeba, sikuweza kuvumilia. Nikasema la ukhbiranna bidhalika Rasulallah, nitamwambia Mtume tu. Akaondoka. Asema faraaituhu fi ashabihi, nikamwona katikati ya masahaba zake Mtume yupo. Nikaenda, asema fa asarra nabii, akampa siri kwa fulani kasema hivi, na huyo mtu anajulikana. Anasema fashaqqa dhalika ala rasulillah, nilipomwambia tu likawa jambo zito gumu kwa Mtume kusikia maneno kama haya yanaambiwa. Msikilize anasemaje Abdullah, anasema faghadiba an-nabiyyu hatta taghayyara wajhuhu, Mtume akaghadhibika mpaka uso ukabadilika rangi. Mtume alikuwa anaghadhibika. Sasa kama anaghadhibika, kwa nini alimwambia yule usighadhibike? Hapa ndio utakuta kwamba maana ya kuambiwa usighadhibike si kwamba uachane na hii tabia, lakini ni wasia kwamba usijiingize katika sababu za kughadhibika, na zikitokea amsik qalbak, ukamate vizuri moyo wako uweze. Na ndio maana ile hadithi nyingine inasema laisa shadidu bisur'ati wa innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Hodari si mwenye kupigana sana miereka akadondosha watu, hodari ni yule mwenye kuweza kukontroli hasira zake. Ndio maana ya hadithi. Lakini kukasirika, sote tunakasirika. Mtume wetu alikasirika, lakini utakapokasirika unafanya nini? Ndio hoja kubwa. Je, hasira zako zinakupelekesha vipi? Ndicho tunachoambiwa hapo, na ndio maana waliopewa nafasi peponi Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz. Al-kadhimina al-ghayz ni wale wenye kuzuia hasira zao, si kwamba hawakasiriki, wanakasirika, lakini wanazuia hasira zao. Na Abu Dharr anasema Mtume aliwahi kutuhusia akatuambia, idha ghadhiba ahadukum wa huwa qaimun falyajlis, mmoja wenu akighadhibika sana elhali amesimama na akae kitako. Fa idha dhahaba anhu dhalika wa illa falyattaji, akikaa kitako hasira ikiondoka sawa, haijaondoka na alale kabisa. Unaona, hizi ni technique za kuifukuza nini hasira. Katika kauli nyingine aliwaona watu wanatukanana kwa hasira, Mtume akasema mimi najua neno akilisema tu yule yale yote yatamalizika. Kauliza neno gani ya Rasul? Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akaenda akamwambia sahaba Mtume alichokisema, e bwana, mnatukanana sana, wewe ushaonekana rangi zimekubadilika, sema hivi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule bwana alipoambiwa vile akasema unadhani mimi mwenda wazimu? Akamuuliza wewe. Hasira hizo, hasira ufika pahali ukasikia mtu anaambia bwana mswalie Mtume, akasema hakuna kuswaliwa Mtume hapa. Hasira zinakupeleka pahala pabaya mno, ukatukana, ukatukania wazee, ukatukana, ukamtukana mtu ambaye hatukanwi. Hasira.
Hasira ni mbaya, ndio maana Mtume anasema usikasirike. Ndio maana anasema ukiwa umesimama kaa, kwa sababu ukisimama mtu huwa una uwezo wa batsh. Batsh maanake kama ni ngumi kuitupa vizuri ukiwa umesimama, kama ni teke kulitupa vizuri na kwenda kasi sana kama umesimama. Yaani kama umesimama kuna uwezekano mkubwa wa kuua kama utaamua kuchomoa kitu kutoka katika mwili wako. Lakini kasi ya hivyo tulivyovitaja huwa vinapungua kama umekaa. Niambie, kurusha ngumi kama umekaa ni sawa sawa na kama umesimama? Na pia hali huwa zaidi ya hiyo kama umelala. Utampigaje mtu yokogeri au kumfu wakati huo umelala? Kama haya utayafuata, utakuta mtume wetu hakuacha jambo isipokuwa anataka sisi tufanikiwe. Ndio maana mtume akapelekewa habari, asema faraaitu alghadaba ala wajhi ghadhiba hatta taghayyara wajhu, uso kabadilika mtume. Ghadhib. Alifanya nini baada ya kughadhibika mtume? Sikiliza maneno ya mtume aliyoyasema. Anasema laqad udhiya Musa biakthara min hadha fasabar. Hilo ndio neno alilolisema mtume. Ndugu yangu Musa, yani mtume mwenzake, aliudhiwa zaidi ya hivi ninavyoudhiwa mimi, lakini alisubiri. Subra, ndugu zangu, subra. Mtume anasema ma utiya ahadun khairan, hakupewa mtu yoyote jambo la kheri, wala ausaa min as-sabr, wala jambo la nafasi kunjufu kama kupewa moyo wa subira. Ukiwa umeruzukiwa subra, umepewa kitu kikubwa. Ndugu zangu, yale matusi ambayo watu wanatukanana wengine, kama si subra hii dunia isingekalika. Vile vihoja tunavyoviona mitaani, kejeli tunazozisikia, kama si nyoyo za subira, dunia isingekuwa better place to katika maisha. Watu tungeishi, wanasema in pieces, not in peace. Tungekaa vipande vipande, lakini wengine wamejaa subira katika nyoyo zao. Sema oh, Waswahili wa Mombasa walikuwa wakisema watasema mchana mwisho atalala. Ni maneno ambayo ndani yake yana reflect moyo wa subra, si atakuja atalala baadaye. Kuna mambo kama hayo yalimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akatupa mafunzo. Mwenyezi Mungu amemjalia na moyo wenye kubeba. Wazee zamani walikuwa wakikuuliza unacho kifua? Anasema ndio. Kiko wapi? Sasa hiki hapana, sio hicho. Kuna kifua kingine huku nyuma cha kuweza kubeba mambo. Anasema kuna bwana mmoja watu walikuwa wakimpa yani ukubwa, ilikuwa ni kama head boy wa kabila, ni headman wa kabila, yani ni zaimu kabila, lakini kila watu wakimtizama, hai, sio handsome boy, hana mali, hana nini. Watu wakawa wanajiuliza, wewe umewekwa kiongozi kwa sababu gani? Unalipi wewe la kuwa kiongozi? Lakini alikuwa na siri, alikuwa ni mtu mvumilivu sana, anameza, anabeba, anabeba. Hakuwahi kughadhibika, kukasirika kwa staili hiyo tuliyoieleza katika mambo, mpaka watu wakamfanyia maksudi, wakamtuma mtu akampa na hela, akamwambia nenda, ukimkasirisha yule akasema hovyo, tutakupa kingine. Yule bwana akaenda akamsubiri, anatoka zake sehemu fulani, akamsubiri njiani, akaanza kummiminia mvua ya matusi. Kuna watu wanatukana na ndani ya dini wamo, ittakhadhu qillata al-akhlaqi dinan, yani wameifanya ile tabia mbaya kwa wao ndo dini. Wapo watu wamespecialize katika hayo mambo, katukana katukana, ili bwana kimya, na kwenda naye tena sambamba, wanakwenda wewe hivi, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha, wanakwenda tu.
Karibu atafika kwenye kiambo chake, yule bwana akamwambia yule kijana, kama bado kuna mengine zaidi ya hayo uliyoyasema, naomba uyamalizie hapa hapa kabla hatujafika pale, kwa sababu pale kuna watu wakikusikia unayasema haya unayoyasema hawatoweza kuvumilia kama nilivyovumilia mimi, watakuua. Kwa hiyo kama yapo bado yamalize kabla sijaingia. Yule bwana akarudi akamwambia, bwana, chukueni pesa zenu, nimeshi. Yule si mtu wa kawaida. Sio kwamba yule mtu alikuwa ghadhibiki wala aumia, alikuwa na kifua cha nyuma hapa, na ndio viongozi wanatakiwa wawe. Kama kiongozi ukisikia mtu kasema neno tu una react, hufai kuwa kiongozi, nenda kauze ice cream, ndio maana kila mmoja atakupenda. Lakini uongozi kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtu fulani wa kuongoza watu, kuna mengi unatakiwa uyabebe. Hizi ndio khuluq za Mtume sallallahu alaihi wasallam.